Habari, jina langu ni Mwadaa Sultan, kaimu mkuu wa kitengo cha huduma za sheria LATRA. Katika msimu huu wa Sabasaba, LATRA imeandaa elimu kwa ajili ya wadau. Tukisema wadau tunamaanisha watumiaji wa huduma pamoja na watoa huduma, na kwa namna nyingine ambapo unaweza ukaguswa na huduma ambazo zinadhibitiwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Na kwa upande wa kitengo cha huduma za sheria, kwa sasa tuna mapendekezo ya marekebisho ya sheria mbili za LATRA. Tuna sheria ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini sura namba 413 ambayo hii tunarekebisha maeneo machache, na tuna sheria nyingine ya leseni za usafirishaji ya mwaka 1973. Sheria hii ipo na sura namba 317. Katika sheria hizi tunasema kimsingi ndio sheria kubwa za mamlaka, yani principal legislation, lakini katika principal legislation tunakuwa na kitu kinaitwa subsidiary legislation. Na hapa kwa sheria hizi zote mbili chini yake kuna kanuni ambazo nazo tunaenda kuzifanyia marekebisho. Na kwa upande wa sheria ya leseni za usafirishaji tunatarajia kufanya marekebisho katika kanuni zote mbili, yani kanuni ya usafirishaji wa abiria ya mwaka 2020, na katika kanuni hizi kimsingi tumegusa maeneo mengi, hususan katika sehemu ile ya mabasi ya kusafirisha watoto shule, yani maarufu kama school bus. Na school bus, katika matarajio haya ya marekebisho, tunategemea school bus na masuala yote yanayohusiana na school bus yatahamishwa kwenda katika kanuni nyingine. Katika sheria zetu hizi kubwa mbili, kuna sheria ya leseni za usafirishaji yenye sura namba 317. Sheria hii ina kanuni mbili, ambayo kuna kanuni ya usafirishaji wa umma. Kanuni hizi ni za mwaka 2020. Kanuni hizi zimefanywa marekebisho makubwa, ikiwemo kutoa baadhi ya huduma ambazo zilikuwa zinadhibitiwa chini ya kanuni hizi kwenda katika kanuni nyingine. Kwa mfano usafirishaji wa watoto shuleni, yani maarufu vyombo hivi tunaviita school bus. Vyombo hivi sasa vitakuwa si chini ya kanuni hii, bali itaenda katika kanuni ya usafiri wa kukodisha. Na vile kuna marekebisho mengine, mfano wa namna ya kuweza kutoa adhabu. Adhabu zitatolewa kulingana na ukubwa wa chombo na kulingana na aina ya huduma ambayo mtu anafanya. Katika kanuni zetu sasa jinsi zilivyo, adhabu ziko za aina moja, yani tunasema blanket, kuna blanket statement ambayo wakati mwingine kwa vyombo ambavyo viko vidogo vinaleta malalamiko kwamba inakuwaje kwamba aina ya biashara hii au aina ya ukubwa huu ada yake au adhabu yake iwe sawa na nyingine. Na kiukweli wakati wa kuchakata tumeona changamoto hiyo ipo, na kwa kuwa sisi lengo letu ni kuboresha huduma ambazo zinadhibitiwa, basi tumeona haja ya kufanyia marekebisho na hivyo tumeandaa mapendekezo hayo. Kanuni ya pili ambayo iko chini ya sheria ya leseni za usafirishaji sura 417, tuna kanuni za usafirishaji wa mizigo na zenyewe pia zilitengenezwa mwaka 2020. Na katika kanuni hizi yapo maeneo ambayo yamerekebishwa, si mengi, lakini ni tunasema ni ya kimsingi, kwa sababu kumekuwa na kero mbalimbali katika maeneo ambayo tunayadhibiti ya kusema kwamba adhabu zinazotolewa katika hizi tunaziita guta, yani hizi goods carrying vehicle ambazo ziko chini ya tani moja, adhabu zake ziko sawa na wale wa tani 10 na kuendelea. Kwa hiyo hii kwa wawekezaji wadogo kwao imekuwa ni changamoto, na tumeona kama mamlaka tumeona hiyo changamoto na kweli kuna haja ya kufanyia marekebisho na tumeandaa hayo mapendekezo. Kwa ujumla mapendekezo haya yalipelekwa katika kikao cha wadau mnamo mwezi Mei, na tumepokea maoni zaidi kutoka kwa wadau wetu, tumepokea maoni ya mdomo na tumepokea pia maoni ya maandishi. Mamlaka iliwapa takriban muda wa wiki mbili kuendelea kukusanya maoni yao, ili mradi tunapopata nyaraka hizi ziwe na ili tutakapozipata nyaraka hizi ziwe zimesheheni maoni ya wadau katika lengo la kuboresha huduma ambazo zinadhibitiwa. Na kwa upande wa sheria ya Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini sura namba 413, katika sheria hizi kuna kanuni nyingi, lakini kanuni ambazo zimeingia kwenye marekebisho tuna hizi kanuni tunaita za kukodisha. Kanuni za usafiri wa kukodi zimetengenezwa mwaka 2020, na lengo kubwa hasa la kuwa na kanuni hizi ni kuweza kuvitolea utaratibu wa uendeshaji wa huduma za hizi taksi Usafiri wa kukodi kama taksi, taksi mtandao, pikipiki za magurudumu mawili na pikipiki za magurudumu matatu, na usafiri wowote ambao kwa aina yake unaonekana kwamba ni wa kukodisha. Katika maeneo haya tumeona kwamba kuna changamoto nyingi wakati wa utekelezaji, kwa sababu tunaelewa kwamba ili ujione kwamba una sheria nzuri ni mpaka inapotekelezeka na watumiaji wako. Kwa hiyo na sisi katika hii miaka mitatu tumeona changamoto zipo, nyingine ambazo wadau wenyewe wanaziona wakati wa utekelezaji wa sheria, lakini nyingine ambazo kama mamlaka tunaziona wakati wa kusimamia huduma hizo. Kwa hiyo tumeona hatuna budi kufanyia marekebisho ili sasa sheria itekelezeke na vile vile ilete manufaa ya ile dhamira ya hasa kwa nini tuna kanuni hizo. Kwa upande wa usafiri wa kukodisha, mabadiliko makubwa ambayo yametokea ni kwamba sasa imeingiza usafiri kwa mfano wa school bus utakuwa chini ya kanuni hizi.